Hao wananchi wote walioko hapa, ndio mara ya kwanza tangu nimekwenda kuapa Dodoma, na mimi ndio mara yangu ya kwanza au ndio kijiji cha kwanza kufika kwenye sherehe. Hongera sana Yona, umetengeneza historia. Umepata mwenyekiti na umempata mbunge. Ndio mara ya kwanza sijafanya ziara, nimekuja kwako. Hongera sana Mheshimiwa Yona. Lakini wana Monduli, niseme tu ndugu yangu, hongera kwa sherehe ya watoto. Umefanya jambo zuri. Mungu akutunze. Ungeingia kanisa ukaamua bado kufata taratibu yetu ya kimila, na hata kama ni kanisa ina nafasi yake na mila ina nafasi yake. Umetimiza wajibu na mimi nikupongeze kwa hilo. Na mimi nataka niwahakikishieni wana Monduli, siasa zimekwisha na sasa tunakwenda kazini. Lakini mmoja kwenye sherehe kufurahi, lakini sio vibaya. Mmemwona mbunge na mkasikia sauti ya mbunge yenye matumaini ya maendeleo, kwa sababu ninyi mmenipa dhamana na mimi niwapongeze sana Sepeko, mmejitokeza. Wachaneni na kura ya maoni, ile ni maoni. Kura ya kukua wewe mbunge ni kura ambayo ililetwa na tume ya uchaguzi. Achana na maoni, maoni yana shida. Ile ya tume mmejitokeza kupiga kura. Hongereni sana wana Sepeko, mmepiga kura. Aro hegidor Maasai kura. Hongereni sana sana sana. Lakini la pili, Bishop, nikiacha kuzungumza iliyozungumza takosa amani, nitasema mbunge hakunisikia au sijajieleza vizuri. Swala la umeme, kama wengine walisema ni mwezi wa 12, ni mwezi wa ngapi, naomba usikilize kauli ya mbunge sasa ambaye ni mimi. Nataka nikuahidi baba Bishop, bunge la Januari mimi nakwenda bungeni, siendi kukaa, nakwenda kuwasemea wanamonduli juu ya changamoto zinazowakabili wanamonduli na si vinginevyo zaidi ya kwenda kuwasemea haya. Na niko na jembe langu hapo, mwenyekiti wa halmashauri, tunakwenda kuleta kwenye kijiji hichi umeme. Nataka nitakuja kuwaambia mimi wanakijiji lini nguzo zitaenda kuletwa hapa, ili nisiwe muongo wa kusema sema. Sina hiyo tabia. Kwa hiyo nataka nikuahidi umeme hapa utakuja. Utakuja. Kama walisema mwezi wa 11 imeisha, mwezi wa 12 imeisha, mimi ndo nimeanza, nimeapishwa tarehe 4 na nimeanza kazi hii. Hata nilipokuwa nakuja, kwa sababu ndugu yangu Yona kila mara anauliza jambo la umeme. Nataka nimwahidi, wakati unaletwa nguzo za kuja kusambaza hapa, nitakuja na gari la nguzo kuwaonyesha sasa umeme unakuja kwenye kijiji hichi. Niachieni Bishop, niachie hiyo. Na niwapongeze. Hii nyumba kila nikipita hivi najo kermaasai kulo nake etii irmeek oetuo ainyiang'u nijo ninye megira iltung'anak amir tina kop naleng. Najokini irmaasai kulo pookin oohetita kuna ajijik sidan. Hongereni sana sana sana, kazi nzuri. Tusipojisifia sisi wenyewe, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeachwa siku nyingi kwenye elimu, tumeachwa. Yaani wenzetu wamefika, sisi ndio tunaanza kutembea. Sasa hii ni eneo moja la maendeleo. Hongereni sana. Umeme niachie, Bishop niachie umeme. Umeme ndaleta. Lakini la pili yake, najua mna tatizo la maji, najua. Leo nilikuwa naongea na jana juzi nilikuwa naongea na engineer, nikamwambia mbona sioni kinachoendelea. Leo naambiwa, amenipigia simu ameniambia tumeleta excavator. Mimi sitaki excavator ichimbe tu huko. Nataka excavator ianze kuchimba kule inapotokea maji. Tutembee na maji, watu wanywe maji. Maine bono iltung'anak alejilej iltung'anak au ake endalo epukunye enkare enaa kelarusa epukunye enkare. Nataka tuende tuchukue mabomba kuanzia Arusha. Na mimi Januari nataka niwaahidi, hii ni sikukuu, melelo wanange ngofisi. Januari mimi nitakwenda mpaka kwenye kiwanda kinachotengeneza mabomba ya kuleta maji Monduli. Na nitaondoka na baadhi ya wananchi kwenda kushuhudia mabomba yanayotengenezwa kwa ajili ya maji Monduli na si vinginevyo. Vijiji vyote 17 nitachukua wakilishi moja moja kwa gharama yangu kama mbunge. Tuendeni Dar es Salaam tuone kwa macho bomba zinazotengenezwa kwa ajili ya maji Monduli ipo wapi, ili tuwe na maneno ya kuambia Monduli, sio hadithi. Mimi sitaki hadithi.
Kwa kweli upongezwe kwa vitu viwili. Kwanza, ore eton eitu iasishore nkishu, nintar aing'oru nkishu sidan. Metaa enetii sinye olaata nkishu sidan tenakop, na wewe Yona upo. Lakini inoto ake nkishu sidan, nintoki ake aasishore aasu sidan tenena kishu inonok sidan. Hongera ake pia kwa hilo. Mimi nakufahamu sana na tumekuwa watu wa karibu sana, na Ore ake kiponu shughuli kama hizi, emikishuko pesho, matushukoto kiata entoki nikinteng'enate tentoki nataasa olalashe lang. Kwa hiyo na wewe pamoja na kwamba umefanya sherehe, lakini bado unatufundisha yiok Irmaasai ajo eidim toi nkishu ataas intokitin etipat nijo taata kuna ajijik nitesheta. Na kingine kikubwa unachokifanya, isomeshita sii nkera. Atadua naaji ormwalimu mkuu le Ola ambaye ni English media, naa nena tokitin toi eyieuni pee kias tenakop. Maendeleo ni aina mbili tu, pee kiasishore nkishu ashetishore, nikisomeshe sii nkera ang' pee eponu aretoki iyiook metabaiki. Kwa hiyo hongera sana, bado wewe ni mtu ambaye tunakuchukulia ana kioo na mtu wa kujifunza naye pee kipuo sii iyiook aas nena sidan niasita. Mimi aidipa apa aahidi ajo tutashirikiana kwa hali na mali aasaki Irmaasai lang'. Kitejoito yiok kauli yetu ni Monduli kwanza. Ore maslahi ang' amatipik pembeni. Ore enkulukuoni ena nai najo ormonyeki lele Mooti, tuko tayari kuilinda kwa hali na mali. Lakini mbali na hilo, tuko tayari pia kuwapambania wanamonduli kuhakikisha kwamba mnapata maendeleo. Metaa tuombe ushirikiano. Amu mikindim sii yiok ataasu mintarerara yiok ushirikiano. Amaibung'ata sii, amaibung'ata amu etejoki apa ore naboisho naa engolon. Kwa hiyo tushikamane, tujenge Monduli yetu. Niseme tu jambo ambalo nataka niweke clear. Ore ake enye tena rishata yiok nikitii, kitejoito Monduli naa enaang' yiok pookin. Metii olopeny Monduli. Kwa hiyo ore olaata olemeeta, Monduli ni ya kwetu. Kwa hiyo tuungane, na tumesema metii ake oltung'ani oinyanyasai tena kipindi nikitii yiok madaraka. Hakuna mtu kunyanyaswa. Na maana hiyo, eniata uwezo usimnyanyase asiyokuwa nayo. Ore sinye oloishoo Enkai, milo siyie ale naa oihorita ake Enkai aibaki sinye ilo oishoo. Kwa hiyo wote tulindane, mailinda Monduli ang' amu enaang' yiok pookin.
Ajoki ashe pooki ng'ae atabawua enewueji tenkaraki enaang'. Eninyi enaang' naa enaim itii. Natodua sii enekunti nanu tiatua ntae amu enimaton tiatua esidai nanu kisujujo. Kake atadua ajo kinyorrinyorro pookin. Ashe. Ashe olchore lai Nkahi. Nkahi naa ashe tenkai naishu. Amu ore igira aing'oru ele orika nidamu piilo aya fomu ajo nanu atoomonoko. Kiboita o Yohana. Ore ena ayian neeta elitata itu aikata emiri, ishu neeta engolon naa keeta emirishoi. Ore paajoki homo yawa nai ilo aisul neyau Enkai irmatunda. Ore paokoki esimu likae kekun nitung'amu neeta ororei otii Saburi 23, Mungu ndio mchungaji wangu. Naa iyiolo ajo eeta te message. Ore piitasho pookin isunda pookin nisula neeku Enkai etishina teeyie. Nidamu enikitejo ilotu sheria ira olorika le halmashauri. Mayiolo enaa idamu piitipika ina naibala. Ashe naleng amu atoning'o Enkai oloilo naa ashe amu itabawua ake sii ena murua enaa olahe lai nayiolo ajo kinyor. Ashe naleng itaa enkiungo tiatua iyiook. Naa ashe amu ayiolo ajo iretito oshiake Irmaasai oo sii inoto ele orika nintoki aboitare olchore lai. Ayiolo ajo ing'atayie iyiook oloisilisili lenkop. Ashe. Ashe Agostino Laiser, wewe umekuwa kiungo, tunakaa wote kijiweni hata kanisani. Itu aipot kake eewuo enaa olchore lai natejo ashe, idol olchore lai Lembaku. Olchore lainei pookin ormusafara orbungei pookin, atonyorra ntae pookin piiponunu amu eitu naa abaiki ntae. Kake eetuo pookin tenkaraki enkanyit o tenkaraki enyorrata. Atodua olahe lai Lempekure, ayiolo ajo ara olokini naisho empalani kiboita o Moses nikiyanyit nikitoki alotu. Ijo ore apa alotu airriwaa maisho olameyu kake etabawua naa ake ene. Ashe le Maasai amu kitabautua enkang' inyi eetuo.